Karibu tuyazungumzie ya kimichezo, mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupasha habari za michezo ambazo zinaendelea ku happen na ambazo zinaendelea ku take headline sana katika mitandao ya kijamii. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha tunakupasha yote ambayo yametokea na yote ambayo yamepanda katika ulimwengu wa michezo. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kujipatia kuruhusu notification katika simu yako wakati ambapo utakuwa tunakupandishia update mpya na habari mpya, wewe utakuwa wa kwanza kwa kupata notification katika simu yako kwamba wakati huu hapa HNT Media wamekuletea kitu kipya cha kufanya wewe unaingia kwenye simu yako na unatazama kwa uzuri kabisa. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa kwa leo juu ya performance ya Debora Fernandes Mavambo, mchezaji machachari sana kutokea katika klabu ya Simba Sports Club, mchezaji ambaye tumemwona akifanya makubwa katika mechi tofauti tofauti ambazo Simba wamecheza katika pre-season na katika Simba Day, na tumeona Fernandes Debora Mavambo ameshinda bao moja ambalo limekuwa ni bao moja zuri sana katika mechi ya Simba Day ambapo walicheza na APR ya Rwanda. Mambo yamekuwa mengi sana kupitia yeye na watu wamekuwa wakimwamini kuhusishwa kwamba mchezaji huyu anaweza akafanya makubwa katika mechi ya dabi ya ngao ya hisani. Fernandes Debora Mavambo ni mchezaji ambaye kwa sasa ananyoshewa vidole sana na kwamba anaweza akafanya makubwa kwa wakati wowote. Kwa hiyo tutegemee nini kupitia kwa Debora Fernandes Mavambo, mchezaji namba moja ambaye anatazamiwa kwamba atafanya makubwa na anatazamiwa kufananishwa na Chama Clatous ambaye alikuwa ni mchezaji wa Simba Sports Club baadaye akatimkia katika kikosi cha Young Africans. Watu wamekuwa wakimfananisha sana Debora Fernandes Mavambo kwamba atakuja kuwa ni mrisi wa Chama, hasa katika mambo aliyoyafanya na machachali yake ambayo ameyafanya katika mechi tofauti tofauti, hasa katika mechi ya Simba Day ambayo alicheza na APR mara baada ya kupata bao moja ambalo lilikuwa ni zuri na ni bao ambalo hata yeye hata wachezaji wengine hawakutegemea kwamba ataweza kupata bao kwa jinsi ambavyo aliweza kupiga shuti moja ambalo lilimshinda mlinda mlango na kuingia kimiani. Hasa moja kati ya vitu ambavyo nataka nikuelekeze, hakikisha kwamba una drop comment yako hapo, niandikie unatazama update hizi kutoka HNT Media ukiwa wapi, lakini pia una nini unachokiona katika mchezaji huyu Debora Fernandes Mavambo, mchezaji namba moja kutoka katika klabu ya mabingwa wa kihistoria hapa Tanzania. Tunaozungumzia Simba Sports Club, mnyama ambaye kesho anashuka dimbani katika majira ya saa 1 kuwavaa wapinzani wao wa karibu Young Africans ambao watateseka kulingana na performance ya mchezaji huyu na wachezaji kama Joshua Mutale na wachezaji wengine ambao kwa performance yao ni dhahiri shairi kwamba wanaenda kutoa adhabu kubwa katika kikosi cha Young Africans. Drop comment yako hapo, mimi nitakuja kupita nayo katika updates zijazo. Langu jina naitwa Dio, katika mitandao ya kijamii utanipata kwa jina hilo hilo. Hakikisha pia unatufollow katika Instagram kwa jina la Da Trend. Bye bye.